Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameunga mkono jitihada za kupambana na dawa za kulevya nchini kama hatua ya kuliokoa taifa na janga hilo ambalo limesababisha madhara makubwa katika jamii. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa Rais amesisitiza kuwa mapambano dhidi ya dawa za kulevya yatakuwa ni endelevu, lengo likiwa kukomesha kabisa uuzaji, usambazaji na utumiaji wa dawa hizo kama hatua ya kuokoa kizazi cha sasa na kijacho nchini.
Na ninajua vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri, lakini vyenyewe peke yao hawataweza kupigana vita hii. Lazima wananchi sote tuunge mkono katika vita hii. Na wale ambao kwa namna moja au nyingine wanajua au wanashiriki au wanasaidia mambo haya kuendelea, naomba tuseme sasa basi, lakini tusaidie kutoa taarifa kwa serikali.
Kuhusu tatizo la uvuvi haramu, Samia Suluhu Hassan amewaagiza viongozi wa mikoa ya kanda ya Ziwa wakiwemo viongozi wa Mwanza na mikoa mingine nchini kuanzisha mara moja operesheni kali ya kupambana na wavuvi haramu katika Ziwa Victoria ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa samaki katika ziwa hilo.
Mimi wanafananisha mapambano ya uvuvi haramu sawa na mapambano ya madawa ya kulevya, kwa sababu tunapozungumza uvuvi haramu, kati yetu tulioko hapa tuko tunafanya hii kazi, tuna mamitumbwi yetu, tuna maboti yetu, tuna manyavu yetu, tuna watu wetu tumeajiri wanatufanyia hiyo kazi huko. Kwa hiyo tunapozungumza kupambana na uvuvi haramu tunarudi nyuma, kwa sababu sisi wenyewe tumo.
Wakati huu halmashauri ya wilaya Ilemela imetekeleza maagizo 14 yaliyotolewa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan aliyotoa mwaka jana alipofanya ziara ya kikazi wilayani humo, likiwemo swala la watumishi wa halmashauri kukaa karibu na maeneo ya ofisi, ambapo mpaka sasa wakuu wa idara 23 wanaishi ndani ya wilaya hiyo ikilinganishwa na hapo awali ambapo watumishi hao walikuwa wakikaa nje ya wilaya hiyo, hali ambayo inatajwa kuchangia kuzorotesha utendaji kazi kwenye halmashauri hiyo. Baraka Ngemba, Channel 10.